Tembo wanaingia kwako kutoka Mkomazi ili wananchi waweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliona nilijibu hili nifafanue, niwahakikishie Watanzania kwamba serikali inaimarisha mifumo ya kuzuia madhara ya tembo wasiingie kwenye makazi ya watu. Tathmini itatuonyesha zaidi nini tufanye baada ya zoezi la awali tunalotekeleza sasa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga, mbunge wa Ludewa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi niweze kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na nitambue dhamira ya serikali katika kuhakikisha kuna usalama wa hali ya juu kwa wananchi wanaosafiri kwenye maziwa makuu kama Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika. Na vile vile wananchi wamekushuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu namna unavyosimamia ujenzi wa meli kwenye Ziwa Victoria. Lakini kwa bahati mbaya katika Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa wananchi wamekuwa kwa muda mrefu wanatumia usafiri wa jadi kama mitumbwi na maboti, na maziwa haya yana mawimbi makali sana, na eneo hili ni nyeti sana kwa kukuza diplomasia ya kiuchumi na biashara kati ya nchi jirani na Malawi. Na kwa Ziwa Tanganyika, meli MV Liemba inasemekana ililetwa na wakoloni mwaka 1905. Sasa je, nini mkakati wa serikali kisera na kisheria kuhakikisha kwamba wananchi wanaosafiri kwenye Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa wanapewa usafiri ambao ni mzuri, ambao utalinda usalama wao, lakini kukuza biashara kati ya Tanzania, DRC, Burundi, Kongo na nchi jirani ya Malawi? Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Kamonga mbunge kama ifuatavyo. Najua swali lilikuwa refu, lakini nataka kujua serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba tunapeleka usafiri kwenye maeneo haya maziwa haya matatu, Victoria, Tanganyika na Nyasa, ili kuwawezesha Watanzania wanaoishi hapo kutumia fursa zilizopo za kibiashara katika kuongeza uchumi wao. Mheshimiwa Spika, ziko jitihada zinaendelea za kuhakikisha kwamba maeneo haya ya maziwa hata Bahari Kuu tunaimarisha usafiri ambao utawezesha pia Watanzania na ndugu zetu walioko majirani kufanya biashara zao na kujiongezea kipato kwa kusafirisha biashara, lakini pia hata tunataka tuimarishe pia na uvuvi kwenye maeneo haya. Waheshimiwa wabunge wote ni mashahidi, jitihada ziko zinaendelea za ujenzi wa meli Ziwa Victoria, na hivi karibuni mwanzoni mwa mwaka huu Mheshimiwa Rais alikuwa mkoani Mwanza kushuhudia kutia saini kwa ujenzi wa meli za Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Lakini pia Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi imeshafanya kazi kubwa ya kukarabati meli na vivuko kwenye maeneo yote matatu haya, Victoria, Tanganyika pamoja na Nyasa. Na kwa bahati nzuri imefanya ziara maeneo yote hayo. Mbali ya ujenzi wa meli ambazo zinaendelea kujengwa na kukarabatiwa Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa, lakini pia tunaimarisha pia na bandari zake. Ziwa Victoria tumeimarisha bandari mkoani Mara na bandari zake zote mpaka Bunda, Kisorya, Kiseria au Kisorya, lakini pia Mwanza, Geita na Kagera. Na kule mkoani Kigoma mimi mwenyewe nimetembelea Kibirizi, nimeenda pia Kagunga ambako tulishajenga bandari na haikutumika kwa muda mrefu, lakini nimeenda Kabwe, nimeenda Kasanga kule Rukwa kuona bandari hizi, na bandari kubwa tunaijenga pale Kalemie wilayani Tanganyika mkoani Katavi. Hizi ni jitihada kubwa. Hata kule Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, bandari ya Itungi imeimarishwa sana, na mimi nimeenda pia kuzindua na meli, kwanza kukagua ujenzi wake, lakini nimezindua na meli kule wilayani Mbamba Bay. Kwa jitihada zote hizi Malengo yetu ni kufikia azma ambayo Mheshimiwa mbunge hapa ameieleza ya kuimarisha usafirishaji na kuwawezesha Watanzania kutumia fursa hiyo kufanya biashara na nchi jirani. Na tunaendelea pia kushirikiana na nchi jirani, nao kama wana meli tunaziruhusu kuingia. Kwa hiyo tunataka tutengeneze network ambayo itaendelea kupanua wigo wa kufanya biashara na kuingiliana kwenye maeneo haya. Jitihada hizi zitaendelea, na tutakapoanza kuimarisha ujenzi wa meli hizo tutafanya biashara. Lakini Bahari Kuu pia nako, miongoni mwa zabuni zilizotangazwa ni ujenzi wa meli yenye uwezo wa tani kuanzia 3000 mpaka 3500 ambayo itakuwa inasafirisha abiria, mizigo na shughuli za kibiashara kati ya Zanzibar na bara. Lakini tunataka tuende mpaka Komoro. Ujenzi huu utakapokamilika kutakuwa na usafiri wa ndani, tutapita mpaka Mafia pia. Malengo ni kuimarisha fursa za Watanzania kufanya biashara kwenye maeneo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwahakikishie Watanzania kwamba tutaendelea kuimarisha njia za usafirishaji kwenye maziwa, lakini pia na nchi kavu, ili kutoa fursa kwa Watanzania wanaotaka kufanya biashara, wanaotaka kufanya utalii kwa nchi jirani waweze kwenda, lakini nchi jirani kuja kuingia nchini. Kwa hili tunaendelea kulifanyia kazi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera ya serikali ya kuwa na shule ya sekondari kila kata imefanyika vizuri na imekuwa na mafanikio, na nia yake ni kuhakikisha watoto wote ambao wanastahili kwenda sekondari wanakwenda, lakini kupunguza umbali ambao watoto walikuwa wanatembea, wanafunzi walikuwa wanatembea na wakawa wanapata tabu kidogo, lakini zaidi kupunguza pia gharama ya nauli kwa wazazi ambao walikuwa na watoto wale wa sekondari. Sasa mafanikio hayo yamepelekea kwamba watoto wale wanaofaulu form 4 sasa wanapangiwa shule mbalimbali. Sasa kumekuwa na wimbi kubwa la kupangiwa shule za mbali. Mtoto anatoka Mtwara kwa mfano anapangiwa Kagera, anatoka Kilimanjaro anapangiwa Kigoma. Sasa ile gharama ya nauli ile imekuwa kidogo inakuwa nzito kwa wazazi, lakini pia usalama wa wale watoto. Najua zamani kulikuwa kuna utaratibu wa kuwasafirisha kwa treni kabla ya kipindi ambacho nimesoma mimi. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali langu ni nini mkakati wa serikali aidha kwa kuwapangia shule za karibu au kutafuta namna nzuri zaidi ya kuwasafirisha wanafunzi hao?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tarimo, mbunge wa Manispaa ya Moshi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilianza mkakati wa ujenzi wa shule za sekondari kila kata nchini kuanzia mwaka 2006 kwa lengo la kuwezesha watoto wanaotoka kwenye kata hiyo wasome eneo lililo karibu ili kupunguza gharama lakini pia usumbufu. Zoezi hili limeendelea vizuri na leo hii angalau kila wilaya au kila halmashauri tumefikia ujenzi wa zaidi ya 95% wa shule za kata kwenye maeneo yake, na kazi hiyo inaendelea kwa malengo yale yale ya kupunguza gharama za wazazi kuwasomesha watoto, lakini watoto wenyewe kuwapunguzia usumbufu wa kutembea umbali mrefu. Mheshimiwa mbunge anataka kujua serikali na mkakati gani wa mpango wetu wa kuwasomesha watoto shule za mbali. Sasa kwenye sekondari huku tuna kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini kuna kidato cha tano mpaka cha sita. Wanaosoma mbali ambao tunaweza kuwapeleka kutoka Dodoma kuwapeleka Kagera, Lindi na maeneo mengine ni wa kidato cha tano na cha sita. Sisi tuliona serikali kwamba ni muhimu pia Watanzania hawa wakatambua pia jiografia nchi yao, lakini pia tukaimarisha uzalendo, lakini pia waweze kujua jiografia ya maeneo mengine na waweze kuingiliana na makabila mengine. Na leo kwa sababu Tanzania leo hatuna swala la udini, ukabila, wala rangi, kwa sababu Watanzania tunaingiliana. Tunataka tulidumishe hilo, na kwenye elimu ya sekondari tunalifanya sana kwa kidato cha tano na cha sita. Sasa swala la usumbufu, kwa kuwa serikali imesema kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne wanasoma bure, tunaamini mzazi tunampa nafasi ya kujiandaa kwa mtoto wake kwenda kidato cha tano popote atakapopangiwa nchini, ili kumuimarisha vizuri kitaaluma na aweze kuendelea vizuri kwa kufahamu jiografia nchi yake na namna nyingine yote ambayo ataweza kujifunza kwa utaratibu huo. Na huko anakokwenda tunajitahidi pia kupunguza gharama zake. Shule yote ya kidato cha tano na cha sita ni zile shule ambazo zinagharimiwa kwa kiasi kikubwa na serikali, alafu kiasi kidogo wananchi wanachangia. Kwa hiyo tumeendelea kumpunguzia mzigo wa kuchangia elimu kwa mtoto wa kidato cha tano na cha sita. Kwenye sekondari kidato cha tano wanalipa shilingi 70, lakini gharama zake ni kubwa na serikali inapeleka chakula na huduma nyingine. Kwa hiyo haya yote yanalenga kukuza ule utamaduni ambao tuliujenga kutoka serikali ya awamu ya kwanza ambayo ilikuwa imeimarisha sana Watanzania kuondoa watu kukaa eneo moja na kujigawa kwa ndo wako sehemu moja, ili kila mmoja aweze kufahamu maeneo mengine. Tunapokea ushauri, lakini tunaendelea kuangalia namna bora ya kuwapunguzia mzigo wazazi kwenye upatikanaji wa elimu, na tutakuwa tunafanya maboresho kadiri tunavyoendelea, kama ambavyo Wizara ya Elimu sasa inaendesha mjadala wa mtaala. Haya yote yatakuwa yanaingia kwenye mtaala na kuona namna bora ya kuendesha elimu na namna nzuri ya kuwapunguzia gharama wazazi. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa fursa hii leo kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu masuala. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi nyingi duniani zimeanza kuachana na mpango mzima wa kutumia pembejeo, viuatilifu, madawa makali ya viwandani kwa kilimo na zinajikita zaidi katika kilimo hai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu bado inakuwa soko za mbolea, viuatilifu, dawa za viwandani ambazo si nzuri kwa afya na ubora wa ardhi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna viuatilifu 24 ambavyo vimeshapigwa marufuku duniani kwamba vinasababisha kansa na kuharibu uzazi, lakini bado vinaendelea kutumika Tanzania yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi kama Ufaransa tayari ina wizara nzima inayoshughulikia kilimo hai. Uganda jirani yetu wana sera. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali haioni sasa kwamba ni muda muafaka wa kuanzisha lau idara maalum ya kushughulikia kilimo hai na kunusuru afya za wananchi yake na kuboresha ardhi yetu na vile vile kupanua soko la bidhaa za kilimo hai ambazo zina bei kubwa duniani, na hasa kwa vile Tanzania tuna nchi ya kutosha na friendly kwa ajili ya shughuli hizo za kilimo hai na kuwapa msukumo vinara wa kilimo hai? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asha Mshua mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa anataka kujua mpango wa serikali wa kuanzisha idara maalum inayojikita na au utafiti au kilimo cha kilimo hai. Ni kweli kwamba serikali imeendelea kuhamasisha wakulima kwenda na kilimo ndio kilimo hai. Kilimo hai hakihitaji mbolea za kemikali, na tumeona mafanikio makubwa kwa wakulima ambao wanalima kilimo hai kwenye mazao kadhaa. Wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa mkoani Kagera ambako tulikuwa tunahamasisha kilimo cha kahawa, na tulikuta wakulima makundi mawili, wale ambao wanalima kilimo kinachohitaji pembejeo zilizotoka kwenye viwanda, lakini wako ambao wanalima Kahawa wanatumia mbolea au wanatumia pembejeo ambazo zinatokana na kutokana na mimea yetu ya asili ambayo bado tunaendelea nayo kama vile samadi na vitu vingine, mboji na kitu kama hiki. Serikali tumeanza mpango wa kuimarisha kilimo hiki pale ambako tumeunda taasisi inaitwa TPRI iko pale Arusha, ambayo inapima viuatilifu vyote vinavyoingia nchini kwa ubora wake kulingana na ardhi tulionayo ndani ya nchi, kwa sababu matumizi ya mbolea yanategemea na ardhi tulionayo, na hasa zile mbolea za kemikali, ili kuzuia uharibifu wa ardhi tulionayo. Kwa hiyo tunaendelea na mkakati huo na kuwawezesha wakulima na kuhamasisha wakulima kulima kilimo hai, na tunawashauri ni aina gani ya mbolea inahitaji kutumia kilimo hicho, na tumeweza kuona pia faida kwamba ukilima kilimo hai cha kahawa unapata bei kubwa zaidi kuliko kilimo kinachotumia mbolea za kemikali. Kwa hiyo tumeendelea kuhamasisha hilo, na taasisi yetu ya TPRI inaendelea kutoa mafunzo, lakini tumeanzisha kitengo maalum, kurugenzi maalum ndani ya Wizara ya Kilimo kusimamia hamasa ya kilimo cha kilimo hai kwenye mazao kadhaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niendelee kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na wabunge wote na wananchi ambao wanashughulika na kilimo kwamba wale wote wanaotaka kulima kilimo hai, hii ni fursa sasa, na tunaendelea kuwaambia aina gani ya mbolea inayotokana na mazao mbalimbali, tukiozesha na kuweza kutumia mbolea hizo wakapata bei mzuri. Nimepata nafasi ya kwenda Busokelo kwenye zao la kokoa, kakao kokoa, nako pia kuna wakulima wanalima kilimo hai na wanapata bei mzuri tu. Tumeenda pia hata kwenye chai, tumeona watu wanalima kilimo hai wanapata bei mzuri tu. Kwa hiyo kilimo hai kina tija zaidi kuliko kulima mazao yanayohitaji dawa hizi mbolea za kemikali. Kwa hiyo hamasa inaendelea na tutaendelea kuwafikia wakulima, na wizara sasa imeimarisha kupeleka maafisa ugani mpaka wilayani. Moja ya jukumu lao ni kuhamasisha wakulima kulima kilimo hai, lakini kuwaonyesha ni aina gani ya viuatilifu ambavyo vinaweza kuwasaidia wao kukuza zao lao kwa kilimo hai. Asante sana.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba vijana ambao wakuta wamemaliza kidato cha sita na wengine wanawajibika kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ili kuweza kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha, lakini zaidi utayari wa kulitumikia taifa. Mheshimiwa Spika, tarehe 31 mwezi huu kuna wito umetolewa na JKT kuwaita vijana waliomaliza kidato cha sita kujiunga na JKT, lakini umeambatana na orodha ya mahitaji mengi sana ambayo wanatakiwa waende nayo. Tunatambua kwamba ni muhimu sana vijana hao kujiunga na JKT, na hapo zamani ilikuwa ikitolewa na vijana wanaenda kuripoti kambini, vifaa vyote vinatolewa kule kambini. Sasa nitaka tu kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa nini sasa serikali isione kwamba ni muhimu kuwajengea uwezo hao vijana ili tuweze kuwaacha wale vijana ambao watoka kwenye kaya maskini, iweze kutoa vifaa hivi kama ilivyokuwa ikitoa hapo zamani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko mbunge kama ifuatavyo. Serikali imeendelea kutoa wito kwa vijana wetu kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa malengo ambayo mbunge ameeleza: kujenga uzalendo, kumjengea uwezo wa kujiamini ili pia kushiriki katika ulinzi wa taifa lake. Na tunapofanya hili tunawapeleka kwenye makambi yetu. Mheshimiwa Spika, mbunge anataka kujua kwa nini sasa tunapowaita tunaambatisha na orodha ndefu ya vifaa vinavyotakiwa jeshini. Serikali tumejipanga na tumeandaa utaratibu wa kuwahudumia hawa na vifaa vilivyo muhimu vya shughuli ile ya kijeshi jeshi pale kama bukta, viatu pamoja na sare yenyewe zile ambazo zinatumika kwenye shughuli yenyewe ya mazoezi na uimara na ukakamavu.
Lakini pia serikali tumetoa nafasi ya watu kuja na vifaa ambavyo unaweza kuvitumia. Viko vifaa ambavyo tumewaambia kwamba ukija kwenye eneo hili unatakiwa kuja na 1, 2, 3, 4 ili uweze kuishi kwenye maeneo haya. Lakini vile vifaa muhimu vyote vinapatikana kwenye eneo lile la ulinzi. Kwa hiyo tofauti ya vifaa vinavyoagizwa na vile ambavyo vipo ni kwamba vilivyopo ni muhimu kwa mazoezi, lakini kuna vile ambavyo vina support wakati wote. Kijana huyu akiwa jeshini navyo pia anaweza kujitafutia. Ndio tunawaorodheshea kwamba unapokuja Makutopora uje na hiki na hiki na hiki kulingana na mazingira hayo. Hata sisi tumekuwa jeshi wakati huo tuliagizwa na tulienda navyo na tulipata vifaa vingine pale jeshini. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kuagiza vifaa muhimu vya jeshi ambavyo vinatokea vinapatikana pale pale jeshini, lakini vile ambavyo ni muhimu kwa kuishi kwenye eneo lile, basi tunakuagiza uweze kuja navyo ili uweze kuvitumia. Mheshimiwa Spika, nashukuru kutoa majibu hayo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Muda wako wa kuulizwa maswali umekamilika. Asante sana. Aya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Katibu.
Maswali ya kawaida.
Waheshimiwa wabunge, maswali ya kawaida. Tunaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Anastasia James Wambura, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Swali la mbunge wa viti maalum Anastasia Wambura anauliza, je, ni kwa kiasi gani halmashauri zinahakikisha 30% ya fedha za manunuzi zinakwenda kwenye kampuni za wanawake?
Mheshimiwa Spika.
Swali limeelekezwa ofisi ya Rais TAMISEMI na naibu waziri Daktari Festo Dugange anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anastasia James Wambura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2011 inaelekeza taasisi nunuzi zote kutenga asilimia 30 ya bajeti inayotengwa kwa manunuzi kwa ajili ya makundi maalum ambayo ni makundi ya vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, mpaka kufikia Mei 2022, jumla ya halmashauri 24 zimekwisha vitambua na kuviwezesha usajili vikundi 88 katika mamlaka ya kudhibiti manunuzi ya umma PPRA, ikiwa ni kigezo cha lazima cha kisheria cha kuwezesha kundi hilo maalum kupata uzabuni za ununuzi. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuzielekeza halmashauri zote nchini kuhamasisha vikundi kujisajili na kutenga kiwango cha asilimia 30 ya bajeti ya kununua ya manunuzi kwa vikundi hivyo ikiwemo vikundi vya wanawake. Asante.
Mheshimiwa Anastasia Wambura, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwanza nishukuru majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri ambayo yanaonyesha hali halisi. Na Mheshimiwa Spika, halmashauri 24 kati ya 184 ni chache sana, na ni dhahiri kwamba kasi ni ndogo sana ya utekelezaji wa kifungu hiki cha sheria. Je, serikali sasa imejipanga vipi kuhakikisha kwamba inaondoa vikwazo vyote ambavyo vinazuia utekelezaji mzuri wa sheria hii? Na swali langu la pili, swala la elimu ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba sheria hii inatekelezwa vizuri, lakini elimu hii inaonekana haijawafikia walengwa. Je, Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango gani sasa wa kuhakikisha kwamba inatoa elimu kwa wale maafisa wanaohusika na manunuzi ya umma, lakini vile vile wale walengwa wa makundi maalum, lakini hata zile taasisi ambazo zinahusika?
Si umeshauliza mawili mheshimiwa? Mheshimiwa Anastasia Wambura, umeshauliza mawili au hilo la mwisho lina vipengele?
Lile sijauliza mimi, natoa ni swali la pili hili. La kwanza nimeuliza, ndio.
La kwanza nimekusikia, ndo hilo la pili naona kama lina vipengele hivi.
Hapana, ni kwamba elimu itolewe kwa yale makundi yanayohusikana na utekelezaji wa hii sheria, na makundi yenyewe ni yale makundi maalum, lakini pia wale maafisa wanaohusika na manunuzi, lakini pia taasisi zinazosimamia yale makundi maalum. Ndio nataka sheria hii itolewe elimu yake kwa makundi haya matatu. Asante Mheshimiwa.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anastasia Wambura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kasi ya vikundi hivi kunufaika na mpango huu wa asilimia 30 bado ni ndogo. Halmashauri 24 kati ya 184 bado kasi ni ndogo, na ndio maana serikali imeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunahamasisha vikundi kuhakikisha wananufaika na asilimia 30 kupitia maafisa maendeleo ya jamii, kuhamasisha vikundi hivyo, lakini pia kutoa elimu ili waweze kujisajili PPRA. Lakini kuhusiana na mpango huo, Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaelekeza wakurugenzi wa mamlaka serikali za mitaa zote kote nchini kuhakikisha kigezo hicho kinazingatiwa kwenye bajeti. Kwanza, kutenga asilimia 30 ya fedha zote za ununuzi. Pili, kuhamasisha vikundi vyenye sifa hiyo na kuviwezesha kusajiliwa PPRA. Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Ali Juma Makoa, mbunge wa Kondoa, sasa ulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Swali la mbunge wa Kondoa linauliza ni lini serikali itapeleka gari la wagonjwa katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Kondoa? Ni swali ambalo limeelekezwa ofisi ya Rais TAMISEMI.
La Kondoa mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 itanunua magari 195 ya kubebea wagonjwa ambayo yatapelekwa kwenye halmashauri 184 nchini kote ikiwemo halmashauri ya mji wa Kondoa. Asante.
Mheshimiwa Ali Makoa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba nimeuliza swali ni lini, nilitegemea ningeambiwa mwezi ujao, maanake imekuwa ni story ya muda mrefu. Na maswali mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Spika. Je, vituo vya afya vilivyopo kata ya Suruke, Kingale pamoja na sasa tunajenga Kolo vitakuwa miongoni mwa orodha ya mgao huo? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kumekuwa na hofu kubwa kwa wananchi wa Kondoa wanaopata huduma katika hospitali ya halmashauri ya mji, hasa wanapopata kesi ya kufanyiwa operation. Sasa pamoja na ahadi hiyo ya kupatiwa ambulance, wamekuwa wakipata rufaa kwa tabu sana, kupata rufaa kwa tabu sana kuletwa hospitali ya mkoa. Lakini hata hivyo wananchi wamekuwa na mashaka makubwa. Je, serikali itakuwa tayari lini kwenda kujiridhisha na uwezo wa madaktari pamoja na vifaa tiba vilivyopo katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Kondoa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali Juma Makoa, mbunge wa jimbo la Kondoa mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, fedha ambazo zinakwenda kununua magari haya ya wagonjwa 195 ambazo zinatoka kwenye mpango wa Uviko 19 zitakwenda kununua magari haya na yatapelekwa kwenye halmashauri zote 184. Lakini ni maamuzi ya halmashauri kuona uhitaji mkubwa katika ngazi ya hospitali au katika kituo cha afya ambako gari litapelekwa. Kwa hiyo ni maamuzi ya halmashauri kuona kipaumbele kwa wakati huo gari hilo litakwenda kwenye kituo cha afya au kwenye hospitali ya halmashauri. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu tunapanga kununua magari haya na UNICEF, kuna uwezekano mkubwa magari ya wagonjwa yakaongezeka zaidi ya 195. Kwa hiyo tuna uhakika vituo vyetu pia ambavyo vimekamilika vitapata magari ya wagonjwa. Kuhusiana na uhakika wa huduma katika hospitali ya mji wa Kondoa kwa maana ya uwezo wa madaktari na vifaa tiba, Mheshimiwa Spika, madaktari wote wanaoajiriwa kwa ngazi zao wanakuwa wamesajiliwa na serikali imejiridhisha juu ya uwezo wao wa kutoa huduma. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wa mji wa Kondoa kwamba madaktari waliopo pale ambao wamepelekwa na serikali wako na uwezo unaotakiwa, wanatoa huduma ambazo zinatakiwa, lakini kama kuna mapungufu serikali tutafuatilia na kuchukua hatua katika maeneo hayo. Asante.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika jimbo la Kilwa Kaskazini lenye hospitali moja na vituo vya afya vitatu, kumekuwa na changamoto kubwa ya uwepo wa gari la wagonjwa.
Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka magari ya wagonjwa ya kutosha ili kutoa huduma kwa wagonjwa wa dharura? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kati ya magari hayo 195 plus halmashauri ya Kilwa ni miongoni mwa halmashauri ambazo zitapata magari hayo, na tutafanya tathmini kuangalia umbali wa vituo hivi, lakini na idadi ya wananchi wanaohudumiwa, ili ikiwezekana tuongeze magari kwenye wilaya hiyo ya Kilwa. Asante.
Waheshimiwa wabunge, swali hili linahusu magari na tumeshaambiwa yako 195. Sasa nataka kuamini wote mliosimama, naibu waziri atawajibu kwamba mtapata hayo magari, lakini wacha niwape hiyo nafasi kwa sababu ameshajibu kwa ujumla kwamba kila halmashauri itapata, ila naona wabunge bado mmesimama. Mheshimiwa Halima Mdee.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Halmashauri ya Kinondoni na majimbo mawili, jimbo la Kinondoni na jimbo la Kawe. Lakini jimbo la Kawe tumejenga hospitali kubwa sana ambayo itatumika na Bagamoyo na Kawe, lakini vile vile referrals zinaweza zikaenda Mloganzila. Sasa kutokana na ukubwa na upekee wa hospitali ya Kawe iliyokuwa Mabwepande, hamdhani kwamba jimbo la Kawe linatakiwa lipate gari kwa upekee?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunafahamu hospitali kubwa ya Mabwepande katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni imejengwa, imekamilika, itaanza kutoa huduma wakati wowote. Hivi sasa tumeanza na huduma za OPD na ni lazima tutapeleka gari la ugonjwa pale kulingana na ukubwa wa hospitali ile. Na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe pia amekuwa akikumbushia sana kuhusiana na umuhimu wa gari hilo. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Mdee kwa kushirikiana sana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe. Asante.
Mheshimiwa Abbas Tarimba, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Pale kwenye kata ya Tandale, jimbo la Kinondoni, kuna kituo cha afya ambacho kinahudumia zaidi ya watu 1000 kwa siku. Mheshimiwa Naibu Spika naibu waziri anafahamu, lakini kituo kile hakina gari la wagonjwa. Nafahamu mtaleta magari hayo ambayo mmeyataja, lakini kwa Kinondoni mahitaji ni makubwa. Je, serikali haioni umuhimu wa kuipelekea gari kituo cha afya cha Tandale ili kuweza kuondoa matatizo hayo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa jimbo la Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimejibu kwenye majibu yangu ya msingi, tunakwenda kununua magari 195, lakini tutaongeza magari mengine kwa sababu kwa utaratibu ambao tutanunua magari haya kupitia UNICEF tutapata saving ambayo tuna uhakika magari yataongezeka. Na kigezo cha kugawa magari haya itakuwa ni vituo vyenye idadi kubwa ya wagonjwa kama Tandale na maeneo mengine, lakini umbali kutoka kituo kile kwenda hospitali ya halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tutafanya tathmini ya uhitaji huo na pale ambapo vigezo vitafikiwa tutaleta gari pia katika vituo hivyo. Asante.
Waheshimiwa wabunge, mlikumbushwa na waona wote, mlikumbushwa kuuliza maswali mafupi. Taja kituo cha afya na hospitali inayohitaji gari la wagonjwa. Maana majibu ya jumla ya Mheshimiwa Naibu Waziri tunataka atujibie kila mtu kwenye eneo lake. Mheshimiwa Mhandisi Hayuma,
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Pamoja na mpango mzuri wa serikali kupeleka magari ya wagonjwa kila halmashauri,
taja kituo cha afya ama hospitali na uliza swali lako.
na kwa kuwa wilaya Hanang' kuna upande ukanda wa juu ambako kuna kata 8 na tumejenga vituo viwili vya afya vya Basutu na Hirbadaw, je, serikali iko tayari kupelekea gari la pili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Hayuma, mbunge wa jimbo la Hanang' kama ifuatavyo. Nimhakikishie kwamba tutafanya tathmini na kuona uhitaji wa magari katika vituo hivyo na tutapeleka kadri ya upatikanaji wa magari hayo. Asante.
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Halmashauri ya wilaya Kishapu ina jumla ya vituo vya afya 8, lakini ni vituo vitatu tu ambavyo vina magari haya ya ambulance, na jiografia ya wilaya yangu ni ngumu kweli kweli. Nilikuwa nataka niombe pamoja na mpango wa wizara kuhakikisha kwamba inatoa ambulance moja,
Mheshimiwa Butondo, uliza swali. Unataka gari iletwe ipelekwe wapi?
ninaomba kuletewa gari na lipeleke katika tarafa ya Mondo ambayo litaongeza uwepo wa magari katika tarafa hiyo.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Boniface Butondo, mbunge wa jimbo la Kishapu kama ifuatavyo. Nimhakikishie kwamba katika tathmini ambayo tutafanya kubaini uhitaji wa magari ya wagonjwa na vigezo kama vinafikiwa, tutafanya pia katika vituo vya afya vya Kishapu ili tuweze kufanya maamuzi hayo. Asante.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Hospitali ya Rufaa ya Kitete ina changamoto kubwa sana ya magari ya kubebea wagonjwa. Je, katika magari hayo 195 hospitali hii ipo katika listi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, magari haya 195 ni magari ambayo yatanunuliwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya vituo vya huduma za afya za msingi, kwa maana zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Lakini kuhakikishia kwamba kupitia Wizara ya Afya, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametenga fedha kununua magari mengi kwa ajili ya wagonjwa kwenye hospitali za rufaa za mikoa, kanda na hospitali ya taifa. Kwa hiyo hospitali ya Kitete ni sehemu ya Wizara ya Afya na magari hayo pia yapo kwa ajili ya hospitali hiyo kupitia Wizara ya Afya.
Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, swali la nyongeza.
Asante.
Mheshimiwa Spika, mimi najua nimo katika mgao wa magari, lakini nilichotaka kujua tu kwa sababu wabunge tumekuwa tukipigia kelele sana swala hili la magari. Je, ofisi yako itaandaa utaratibu ili kila mbunge apokee gari hii kwenye eneo lake?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, magari haya yanakwenda kwenye halmashauri zetu ambako sisi waheshimiwa wabunge tunatoka huko. Tunatambua kuna halmashauri zenye jimbo zaidi ya moja. Consideration itafanyika kuona idadi ya vituo katika jimbo husika, lakini pia uhitaji wa magari ya wagonjwa, na tutapeleka hivyo Mheshimiwa Spika. Asante.
Mheshimiwa Nicholas Ngasa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kituo cha afya cha Igurubi kilichopo kwenye jimbo la Igunga kimejengwa kwa milioni 500 na serikali ya Chama cha Mapinduzi na ni kituo kipya, hakina gari la wagonjwa. Je, nini kauli ya serikali kuhusu hilo? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nicholas Ngasa, mbunge wa jimbo la Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kituo hiki cha afya ambacho kimekamilika ni sehemu ya vituo ambavyo vinahitaji magari ya wagonjwa, lakini safari ni hatua. Tutafanya tathmini kuona vigezo hivyo, na kama itatimiza vigezo basi pia kitapata gari la wagonjwa. Asante.
Mheshimiwa Kungu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kituo cha afya cha Matemanga kiko kilomita 80 kutoka hospitali ya wilaya ya Tunduru mjini. Na tayari tunaishukuru serikali, majengo ya upasuaji yamekamilika na vifaa vyote vimekamilika na tumeanza upasuaji hapa majuzi. Na kituo kile hakina gari la wagonjwa. Je, serikali ina mpango gani wa kukipatia kituo cha gari, kukipatia gari la wagonjwa kituo kile?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali nyongeza la Mheshimiwa Kungu, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie kwamba tunafanya tathmini ya vituo vya afya ambavyo vimekamilika na vinatoa huduma za upasuaji kikiwemo kituo hiki, na kuona uwezekano wa kupata gari la wagonjwa, lakini itategemea na idadi ya magari ambayo tunayo, lakini na kipaumbele cha halmashauri kulingana na vigezo vya kitaalamu vya uhitaji wa magari ya wagonjwa. Asante.
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa zahanati ya Town Clinic ya Tabora Manispaa ambaye naibu waziri anaifahamu vizuri ina wagonjwa wengi na haina gari la wagonjwa, ni lini sasa serikali itatuletea gari la wagonjwa kwa ajili ya kusaidia kata hizo 30 ambazo inaitumia?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Munde Abdalla, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba zahanati hii inahudumia wananchi wengi, lakini kigezo cha gari ya wagonjwa ni kuwa kituo cha afya au hospitali ya halmashauri. Lakini kwa sababu ya upekee wa zahanati hii tutafanya tathmini na kuona uwezekano na vigezo ambavyo vinatakiwa. Asante.
Mheshimiwa Hamis Taletale, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kituo cha afya cha kata ya Mkuyuni kina changamoto ya gari la wagonjwa, je, na sisi ni lini tutaletewa gari la wagonjwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hamis Taletale, mbunge wa jimbo la Morogoro Kaskazini Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, magari haya yatakayokuja yatapelekwa kwenye vituo vyetu vikiwemo vya Morogoro ambavyo vitakidhi vigezo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutawasiliana tuone namna ya kufanya tathmini kwenye kituo hiki kama kinakidhi vigezo hivyo. Asante.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, asante. Ni lini serikali itakuwa tayari kupeleka gari la wagonjwa kituo cha afya Bulale kulingana na jiografia yake ilivyo mbali?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana kama ifuatavyo. Kituo cha afya cha Bulale na kifahamu, tushafanya ziara pale, kiko mbali, kinahudumia wananchi wengi. Naomba Mheshimiwa mbunge shirikiana na halmashauri kuweka kipaumbele cha kituo au hospitali ambayo tunahitaji kupata gari ili ikipatikana tupeleke hapo, lakini baadaye tutaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kupeleka magari katika kituo hicho pia.
Waheshimiwa wabunge wote nimewaona, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaulizwa maswali mengi sana. Nadhani mtaafikiana na majibu yake kwamba maeneo yetu mengi yatapata magari, lakini naamini wabunge mlizingatia majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, yote alikuwa anasema tathmini. Sasa msije mkasema kila mtu kasema zahanati, kituo cha afya na hospitali lazima ipate. Ametumia neno tathmini. Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum, sasa ulize.
Mbunge Asha Juma viti maalum anauliza, je, ni lini serikali itajenga daraja katika eneo la Jangwani mkoani Dar es Salaam? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Naibu Waziri Mhandisi Godfrey Kasekenya anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa daraja jipya la Jangwani chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia ili kutatua tatizo la mafuriko imekamilika na serikali inaendelea na mazungumzo na Benki ya Dunia ili kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Sote tunatambua umuhimu wa eneo hili la Jangwani, barabara ya Morogoro Road kama kiunganishi. Kwa sababu na masuala mawili A na B. Kwa sababu mvua zitaendelea kunyesha, tope, takataka, magugu, mafuriko yataendelea kuwepo na usumbufu upo kwa watumiaji wa pale. Je, serikali ina mpango gani wa dharura wakati tukisubiri huo mpango ambao utaratibu wake unaonekana kuchukua muda mrefu? Swala B, hapo siku za nyuma serikali ilitueleza mpango mzuri wa kuendeleza eneo lile la Jangwani ikiwemo kuunganisha na kupitia pembezoni za mto mpaka Selander Bridge pamoja na kuweka viwalkway. Naomba kuuliza serikali mpango ule mzuri wa kuendeleza eneo lile la Jangwani umefikia wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tuna mpango wa dharura ambao unatumika kuhakikisha kwamba daraja lile linapitika, na ndio maana utaona pamoja na kwamba mvua zinanyesha, lakini bado daraja linaendelea kupitika.
Tumemweka mkandarasi maalumu kwa lile daraja ambaye kila baada ya mvua kunyesha anaondoa mchanga, udongo na taka ngumu kilomita 500 juu na mita 500 chini ili kuruhusu maji yaweze kupita. Na changamoto hii, Mheshimiwa Spika, inasababisha tu na watu kufanya kazi karibu na mto ule. Kwa hiyo nitoe pia rai kwa wanaofanya kazi karibu na mto wasifanye kazi karibu na kingo za mto ambazo zinasababisha kushindwa kupitika kwa maji kwenye daraja. Lakini swala la pili aliyouliza, mpango wa kuendeleza bonde la Jangwani ni kweli upo kupitia mpango wa DMDP, lakini pia nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wabunge wa Dar es Salaam ambao walikaa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, TAMISEMI pamoja na Hazina kwamba serikali imeamua kwamba itajenga flyover ambayo itakuwa inaunganisha makutano ya Faya na makutano ya Magomeni. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge mliosimama nimewaona, mkumbuke tu swali la msingi linahusu daraja. Mheshimiwa Neema Mgaya.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kutokana na mvua nyingi zilizonyesha mwaka jana, kuna madaraja matatu ndani ya wilaya ya Ludewa